Nimefurahishwa sana na hotuba ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wetu kwa kuonyesha mwelekeo. Kwa vile hii programu inaenda kumgusa kila mtu, inagusa jamii, inagusa wazazi, inagusa viongozi, inagusa viongozi wa dini, inagusa wanawake, inagusa wanaume, inagusa vijana, inamgusa kila mtu kwa ngazi yake mahala pale alipo. Kwa vile ambavyo itakuwa pia ni kama ajenda ya kudumu kila sehemu, tukishirikiana na uhakika mkoa wetu utakuwa umepiga maendeleo na watoto wetu watakuwa wamepata malezi bora na kukua kama vijana ambao taifa linawategemea.
Nishukuru kwa programu hii ambayo kimsingi tunaona kabisa inakuja kutatua changamoto mbalimbali hasa katika masuala ya malezi ya watoto wetu. Lakini pia tuishukuru serikali kwa kuja na mpango huu kwa sababu tunaona kabisa umeshirikisha pia wadau. Na tunapoongelea swala la malezi ya watoto ni swala ambalo limekuwa complicated sana ukizingatia na miaka ya huko nyuma. Sasa programu hii inakuja na suluhisho kwamba mtoto huyu anatakiwa alelewe ili mwisho wa siku na yeye aje kuwa mtu mzima ambaye anajitambua, ambaye anajiweza, ambaye ana maadili na ambaye anaweza kujisimamia katika maendeleo yake.
Hawa ni baadhi ya wadau na wakazi wa mkoa wa Iringa baada ya kuhudhuria uzinduzi wa program jumuishi ya MMMAM katika mkoa huu. Wiki hii mkoa wa Iringa umeingia katika historia ya utekelezaji wa programu hii muhimu inayochochea afua za mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 8 kufikia ukuaji ulio timilifu.
Kuanzia mikutano ya vijiji, mikutano ya kata ambayo inasimamiwa na waheshimiwa madiwani, mikutano ya baraza la waheshimiwa madiwani ya halmashauri, kwenye DCC, kwenye RCC, iwe ni ajenda ya kudumu. Tukifanya hivi tutaeleweka. Wakituelewa watu watabadilika. Wakibadilika watoto wetu watapata malezi timilifu na taifa litapata faida, na pamoja na familia zitapata faida pia.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego anatoa mwelekeo wa utekelezaji wa programu hii.
Mkurugenzi wa halmashauri, tutenge bajeti ili programu hii sasa iweze kutekelezeka. Maanake bila kutenga rasilimali fedha, ndio maana mmealikwa leo, ndio maana waheshimiwa ma-DC wako hapa, wakurugenzi wako hapa, mmealikwa sio tu kuja kuangalia watoto.
Na kisha anatema cheche kukemea malezi anayoyaita ya kijinga kwa watoto, huku akiwaonya wale wote wanaoficha watuhumiwa wa ukatili kwa watoto.
Na siku hizi kuna mitandao, tunawaachia watoto simu, wanaenda kukutana na vitu ambavyo nje ya umri wao, unazuia ukuaji timilifu wa watoto. Tuwache wazazi mapenzi ya kijinga.
Matatizo mengi ambavyo yanatokea, tukianza kuangalia chimbuko lake, mengi unakuta tunaona kuna shida ipo kubwa kwenye malezi. Kwa hiyo kwa kuwepo hii program, tunaamini wazazi watajifunza mambo mengi, lakini pia jamii nzima kwa ujumla, na tutashirikiana pamoja katika kuhakikisha mtoto wetu anakuwa kwenye mazingira salama na baadaye kuwa mtu mzima ambaye pia anajitambua.
Unapokuwa mbunge ni diwani pia. Kwa hiyo tushuke mpaka kwenye halmashauri, tusiwaachie madiwani kwa sababu sisi tunakuwa tumetoka nazo toka bungeni, sasa tushuke nazo mpaka huku chini kuhakikisha kwamba yale maagizo tunayoyatoa, zile sera tunazozitunga zinatekelezeka. Kama tumeweka bajeti kwa ajili ya lishe, tuhakikishe kwamba kweli inakwenda kufanya kazi inayotakiwa. Mimi nipongeze taasisi mbalimbali, NGO mbalimbali ambazo zimekuwa zikijishughulisha kuhakikisha kwamba wanashughulika na malezi ya mtoto. Kweli kabisa, mtoto akilelewa kiroho na kimwili anakuwa yuko tofauti.
Hii programu iendelee, na sisi tuliokutana leo tushikamane wote, twende tukatekeleze programu hii, tuwanusuru watoto wetu, tujenge taifa letu, tujenge familia zetu, tutapata taifa lililo bora lenye hofu ya Mungu, lakini limejiimarisha kiafya.
Programu hii jumuishi ya MMMAM ilizinduliwa kitaifa mwaka 2021 jijini Dodoma. Programu hii inalenga kuchochea maendeleo ya awali ya mtoto kwenye jamii. Kwa sasa ipo katika awamu ya pili ya utekelezaji.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati wa chini ambapo asilimia 43 ya watoto wapo katika hatari ya kutofikia ukuaji timilifu.
Na niwapongeze sana Iringa kwa kufanya uzinduzi mzuri sana leo, hongereni sana. Na pongeze Iringa katika mikoa ile mitano ilikuwa inafanya vizuri kwenye eneo la ukuaji timilifu, Iringa ilikuwemo, ilikuwa na asilimia 68 kwa sababu mkoa ambao ulikuwa unaongoza ulikuwa ni mkoa wa Arusha kwa asilimia 73. Kwa hiyo niwapongeze sana, pamoja na kwamba najua kuna changamoto ya udumavu, lakini walau kwenye vipengele vingine mlikuwa mnafanya vizuri. Na mwisho, kwa sababu ya muda, niseme kwamba ukiwekeza katika umri mdogo matokeo yake ni makubwa sana. Wachumi wa masuala ya sayansi wanasema dola moja unayowekeza kwa mtoto inakupa matokeo ambayo yangeletwa na ukiwekeza dola 13 baadaye. Maana yake nini? Ni kipindi muhimu cha kuwekeza kuliko kipindi chochote kile katika maisha ya mwanadamu.
Mtoto kwanza, mtoto. Watoto wetu